Biashara wakatake advantage. Alikuwa kwenye nafasi nzuri, alikuwa Pellegrini akaweka mpira kwenye nyavu. Na ukiangalia kwenye ile bao kulikuwa na series ya makosa. Kosa la kwanza alifanya Bryson. Yes, wakati anapasua mpira hakuweza kucheki mazingira yake. Yes, kwa sababu tunasema mchezaji ukiwa kiwanjani lazima uwe na uwezo wa kuona vitu vinne kwa wakati mmoja. Umeelewa? Uone mpira, uone nafasi, uone teammate, lakini pia umuone opponent.
Opponent, yeah.
Umeelewa? Ndio maana ile kuna checking shoulder na kuangalia mazingira yako yakoje. Kwa hiyo Bryson wakati anapasiwa hakuweza kufanya hivyo, akareceive mpira kuelekea golini kwao. Mwisho siku yule Ambrose alikuwa nafikiri amenusa hayo mapungufu, akatake advantage, akapiga shuti, Diarra akafanya kosa lingine. Yanga wakaadhibiwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo ni kosa la kwanza ambalo Yanga wamelifanya. Lakini ukiachilia mbali hilo kosa ambalo Yanga wameconcede bao, unaangalia pia bao ambalo walisawazisha Dar es Salaam Young Africans. Of course unazungumzia kitu kingine kizuri ambacho kipo kwenye kikosi chao, pasi nzuri sana ya Juma Shaban.
Juma Shabani, ya.
Yes, Juma Shabani ilikuwa nafasi nzuri sana kuweza kucross na mguu wa kulia, lakini ikiwa inashindikana akatana na mguu wa kushoto.
Akaingiza ndani. Akaichop.
Fiston Mayele akafunga, probably linaweza likaingia kwenye kinyang'anyiro, yes, cha magoli bora ya msimu huu, yes, mpaka sasa.
Cha magoli bora kabisa. Yeah. Mpaka sasa yani.
Na baadaye Jose Moloko nafasi nyingine ikapatikana, ndo hiyo ya mkwaju wa penalty, Yanga wakapata alama zote tatu, yes, ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wao.
Tatu.
Lakini kwangu ukiniuliza, was it result na performance au was it result peke yake, kwangu naweza nikasema ilikuwa ni result peke yake,
Results peke yake.
Kuliko performance.
yes, kuliko performance. Performance kwangu haikuwa vile ambavyo unaitegemea kwa Yanga. Of course Yanga wakiwa na mpira ni timu ambayo inaonekana inakwenda kuchukua ubingwa. Yes, tunasema timu in possession. Inaonekana kama ni timu ambayo inakwenda kuchukua ubingwa.
Ubingwa.
Lakini wasipokuwa na mpira inaonekana kama ni timu ambayo inakwenda kushuka daraja.
Okay, kwa hiyo Yanga unamaanisha Yanga wana mapungufu makubwa endapo wakiwa hawana mpira.
Yes,
Wanakuwa hatari zaidi wakiwa na mpira.
wanakuwa hatari sana wakiwa na mpira, lakini bila mpira inaonekana kama ni timu ambayo ina mapungufu makubwa sana. Mapungufu mimi ninayoona, kuna shida sana kwenye pressing yao. Yes, wakiwa hawana mpira. Unaona tu Mayele anakwenda kufanya pressing, lakini watu ambao wanacheza nyuma ya Mayele hawezi kwenda kumsupport Mayele. Lakini pia kulikuwa na shida hata defense yao, kwa sababu unapoenda kufanya pressing ile tunasema organized pressing, anakwenda kufanya pressing mtu wa kwanza, ile trigger ya pressing, watu wake wa nyuma wanapaswa kuisupport, lakini pia defense line na yenyewe inapaswa kusupport hiyo pressing. Sasa kwa Yanga hilo lilikuwa halitokei, wanakwenda kusupport midfield, lakini haina consistency. Kuna wakati wanakwenda kusupport, kuna wakati hawaendi kusupport. Defense yao haiwezi kusupport sehemu ya midfield. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati Biashara wana mpira, kwa sababu baada ya Biashara wao kuanza kutangulia kupata bao, ina maana wengi zaidi walikaa kwenye hafu yao ili kuweza kucheza zaidi kwenye transition au kwenye counter attack. Na kila wakati Biashara wana mpira, unaona kabisa wako more likely kuweza kupata bao, kwa sababu walikuwa na watu wengi sana ambao wana kasi. Huyo Ambrose nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye raundi za mwanzo Biashara hawakuweza kuwachezesha kwa sababu alikuwa hana kibali. Yes, huyo Ambrose. Lakini pia Atupele Green walikuwa na kasi sana kwenye transition na muda wote ilionekana Yanga inapata shida sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Yanga kama timu kubwa ambayo inapigania ubingwa lazima iwe na uwezo wa control mechi ya mpira wa miguu.
Sawa.
Kama
Wawe bora zaidi wakiwa na mpira, lakini wawe vizuri zaidi pia wakiwa hawana mpira.
Wanapokuwa hawana mpira.
Yes.
Jeff, kabla hatujarudi kwenye performance ya timu zote mbili, kwa maana Biashara na Young Africans, kwa vile ambavyo mchezo ulikuwa, ningetamani pia kusikia kutoka kwako kuhusiana na mchezaji Mayele, kwa namna ambavyo amefunga lile bao, akili ya mchezaji mwenyewe kama yeye ameweza kufanikisha lile, lakini tusisubiri mpaka yaje afungwe mengine, tuzungumzie hili ambalo lipo kwa sasa hivi, kwa tayari ameshafunga na ndio linalozungumzwa kwa hivi sasa.
No, of course ni goli zuri.
Yes.
No doubt about that. Ni goli zuri. Mtu yoyote ambaye uwanja wote ule ambako mpira unachezwa, iwe Uswahilini kwenye Chandimu, iwe kwenye at any level, goli la Tic Tac ni moja kati ya magoli bora. Na hii ni kwa sababu ya Linadhihirisha uwezo binafsi. Sawa, unajua awareness kwamba goli umelipa mgongo, timing, mpira unakuja ukareact hapo hapo. Kwa hivyo ukiachilia mbali tu kuliona kwa macho yako, lakini hata kuchukua muda na kuzungumzia the technical aspects ya hilo goli, bado utapaswa tu kumsifia mtu ambaye amefunga kwa sababu ni display ya hali ya juu ya uwezo binafsi wa mtu.
Kabisa.
Kwa hivyo for me sina doubt na wala sipingani na yoyote ambaye anasema kwamba ni moja kati ya magoli ya msimu. I just wish the same energy pia itumike.
Bado anahitaji muda zaidi Mayele kuendelea kufunga zaidi, au unamtazama wapi katika ligi hii?
No, for me hahitaji muda, ameshajiprove tayari. Ambacho kinahitajika tu ni kwa Yanga ni kumtumia in a smart way, not overusing him, kwa sababu labda zipo siku ambazo we need to accept kwamba atakuwa off form. Lakini pia katika hali ya kawaida mabeki wanaweza wakamfigure out pia. Kwa hiyo unaweza kukuta kocha anailimit timu yake mwenyewe kwa kushindwa kutengeneza an alternative attacking pattern kwa sababu anaamini kwamba Mayele yupo. Unajua hicho kipaji binafsi ambacho mtu anacho sio kila siku kinaonekana.
Kabisa.
Kuna siku mambo yanakataa. Nilikuwa nataka nizungumzie kidogo Sudi kuhusu goalkeeper ulipomuuliza Oruma.
Diarra.
Kwangu mimi ni nakubaliana na yeye 100% kwamba ile ni mistake ambayo ilitokana na overconfidence, kwa sababu uzuri Sudi, katika stori zako tunazopiga ushawahi kuniambia kwamba ushawahi kuwa goalkeeper, hujawahi kudaka ligi kuu, lakini
Na kimo hiki.
Goalkeeper wa mcho.
Na kimo hiki.
unajua misingi ya goalkeeping. Unajua mpira ukija, goalkeeper lazima uwe decisive enough kujua kwamba huu mpira mimi naudaka au nauokoa. Sasa Djigui Diarra yeye aliamini kwamba ule ni mpira ambao anaweza kuudaka.
Moja kwa moja na ukumbatia.
Sawa. Sasa shida ni kwamba ulikuwa ni mpira ambao hauji moja kwa moja. Kwa hiyo udakaji wake ulikuwa complicated na magolikipa wote nafikiri watanielewa nikiwa nasema hivyo. Kwa hiyo judgment ambayo alitakiwa kuifanya pale, maamuzi ambayo alitakiwa kuchukua ni kuupunch ule mpira, either urudi ulikotoka au uende sehemu ambako watautoa nje ya path ya nani, ya Tupele yule ambaye alikuja.
Yeah.
Atupele Green.
Matokeo yake ni kwamba yeye aliattempt kuudaka. Sasa sometimes unajua sifa zinaweza zikacheza na saikolojia ya mtu. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nakiona ni, unajua tuko kwenye era ambayo kitu chochote kile kinaweza kikatokea, alafu ukajikuta kwamba hauna mchezaji ambaye unamtegemea sana na ukaathirika kwa sababu ya kukosa mtu ambaye ana level inayokaribia ile. Yanga wana goalkeeper ambaye ni moja kati ya magolkipa bora barani Afrika, unaweza kusema Djigui Diarra. Lakini nyuma ya hapo goalkeeper aliye naye level yake ni ipi? Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga watapata pengo Diarra akienda kwenye AFCON, lakini pia wanaweza wakapata pengo kwa sababu ni mchezaji anaweza kaumia kirahisi tu, anaweza
AFCON, yeah.
Dirisha liko wazi.
akachana ligament, msimu ndo ukaishia hapo.
Dirisha liko wazi.
I agree with you, ndo point yangu mimi ni moja kwamba hawakupaswa kufika kwenye situation kama hii. Afu na vitu vingine at the end of the day vina embarrass kama taasisi.
Okay.
Unajua haya mambo ya Metacha mliachana naye, sasa hivi mnamrudia, ni kipi ambacho mlikuwa mjui kwenye uwezo,
Tutarudi huko. Tutarudi huko, tuna taarifa nzuri tu kuhusiana na Metacha Mnata.
umeelewa? Kwa hivyo kuhusiana na Djigui Diarra is a good keeper, lakini Yanga wanahitaji kusort backup goalkeeper wao, na pia wao wanamtumia kwa sababu kuna tofauti kubwa mno kati ya kipa namba 1 wa Yanga na kipa namba 2. Waangalie kwa mfano Simba kati ya Aishi na Beno. Yes, we all know Aishi ni mzuri kuliko Beno.
Kuliko Beno ya.
Lakini Beno akiwa anacheza anajenga hoja kwamba na yeye ni kama Aishi, na tofauti yao na tofauti yao honestly sio kubwa kihivyo kama ambavyo watu wanaweza wakaongea, kwa sababu Beno
Yeah. Akupi hofu sana.
Yeah.
hajapewa tu hiyo nafasi kwenye timu ya taifa, but he is a goalkeeper at that level.
Kwani msaidizi wa Didi Yanga ni nani?
Yani ni keeper ambaye